Hello guys, welcome back to my channel guys. Continue to subscribe to my channel, ni support, join my membership guys. Guys, leo nilikuwa nataka kuongelea huyu msichana mwenye aliposti hizi video. Aliposti na bado anaendelea na kuposti. Yani aliposti akiwa watoto wa Mwarabu analia sana. Unajua kuteseka Saudi Arabia huwa ni kupenda kwa mtu, kwa sababu sisi hatutaki kufata sheria za huku. Imagine ukifuata sheria ya Saudi Arabia huwezi kuteseka. Sheria ya Saudi Arabia, unajua hao Waarabu wako na sheria zao, ukizifata huwezi teseka. Mwarabu atakutesa kwa chakula, Mwarabu atakutesa kwa vitu vidogo vidogo, lakini kukukata shingo, kukuua ni ngumu sana kama umefuata sheria. Kitu ya kwanza, kuna sheria zilitokeanga I think last year, tukaambiwa hakuna kuposti chochote kiko kwa nyumba ya Mwarabu. Yaani kama mimi vile niko hapa, unaona nyuma yangu ni ukuta, sifai kuposti hata kiti, sifai kuposti hata TV, hata kikombe iko kwa hiyo nyumba sifai kuposti. Yaani ufai kuchukua video kwa nyumba ya Mwarabu. Hiyo sheria tukaisikia, lakini sisi hatukuisikiza, ikapita. Ukiwa huku Gulf huku, usiwahi kupiga mtoto wa Mwarabu picha ukaweka picha kwa simu yako. Hiyo pia ni hatia ukiwa huku. Nafikiri mwanzo mtoto mdogo, mimi kuna kijana hapa alioniuliza kama kwa simu, alikuwa katoto kake kalikuwa wananipenda sana. Akaniuliza kama kwa simu yangu kama kuna picha ya mtoto wake, manake bado ni mdogo, afai kuwekwa kwa picha ya mtu mwingine isipokuwa mama na baba. Nikamwambia kwa simu yangu mimi siwezi kupiga picha, manake nikitoka Kenya nilikuwa najua ile sheria yenye nakuja kufata huko. Akaniambia ni sawa, akachukua simu yangu akakagua kabisa, akaona hakuna picha. So kukufa Saudi Arabia, kitu yenye inaweza kukuua ni kifo ya Mungu, ama kama sio hivyo uwe uko mgonjwa. Yaani uwe tu uko mgonjwa, pengine vitu kutoka kwenu. Unajua pia wachawi wanatufuata huku, wanaona tuko na pesa tutafaidisha familia. Hawajui kama huku ni kung'ang'ana. Hizo ndio vitu unaweza kukufia Saudi Arabia nazo. Lakini ukiona Mwarabu amekupiga, ukiona Mwarabu amekuua, kuna kitu moja huo umefanya. Either ulikuja, kumbuka huyu Mwarabu alikulipia pesa kutoka Kenya. Na guys, kuna video niliposti nikasema vile wewe uko na uchungu na pesa yako, ukipoteza ukipatia 10,000 mtu Kenya na akose kukulipa. Ndio hivyo hivyo Mwarabu ako na uchungu kukutolea mamili, kukutolea laki karibu 5, ukuje na utoroke ukose kufanya kazi kwake. Hivyo hivyo ndio ako na uchungu pia. Haya, huyu Mwarabu kitu yenye inaweza kufanya ni ukuje umemaliza miezi 3. Unajua afadhali utoroke kwa nyumba ya Mwarabu ukiwa na miezi 2, ama kama hujakamilisha 3 akutafutie ile gama. Hiyo ukitoroka hakuangi na hasara sana, kwa sababu ofisi itampatia msichana mwingine. Lakini ukitoroka ukiwa na miezi 4, miezi 5, miezi 6, huwa amelose. Hakuna pahali kwenye atapewa msichana. Hatapewa msichana mpaka aangize msichana mwingine iwe iwalo, kwa sababu ashamaliza ile miezi 3 ya kukuangalia. Kwa sababu tunapeangwa, ndio maana ukimaliza contract Mwarabu anatakanga uongeze miezi 3, kwa sababu ile miezi 3 ya kwanza ilikuwa yako ya kukuangalia. Unajua kazi, mtakaa na yeye, ama wewe utaona akufai urudi kwa ofisi. So hizo sheria huwa tumesahau kabisa. Unaingia kwa nyumba ya Mwarabu, unaingia unaanza kuchukua video. Oh, sijui angalia mbosi wangu mahali analala. Oh, sijui angalia hii nyumba vile inakaa. Oh, sijui angalia huku vile tunakaa. Unasahau kama kuna CCTV zingine hata huwezi kujua. Hiyo unasahau. So Mwarabu anaonanga kila kitu. Na mimi wadau nishawaambia watu wangu, yule mtu mwenye yuko Gulf, sikiza hii video kwa makini. Ikiwa Mwarabu wako alikufungulia simu, unajua watu wengi tunakujanga huko kama hatuna touch. Ama kama sio hivyo anakununulia, unamwambia pengine umekuja na simu yako imeharibika, umetumia miezi 5, miezi 6 imeharibika, ama huna kabisa. Wengi mwanzo huwa hatuna touch kabisa. Unamwambia sasa nataka simu, anaenda kununulia, na badala ya kuletea wewe ujifungulie email, anakufungulia wewe. Huwa anajua kila kitu, kila kitu chako anajuanga kabisa. Haya, amekuja amekununulia laini ya huku, laini ya huku amekununulia, akakwambia wewe utakuwa unatumia hii, nitakuwa nakupigia, unaweza kufungua WhatsApp. Mwanzo Watu wengi sana wako na nini, wako na laini za huku wamefungua WhatsApp wengi kabisa. Ujue hata kama hujawahi fungua, ulimpatia WhatsApp ingine, lakini ile namba alikubaia bado uko nayo na unatumia kwa WhatsApp. Anajua tu unakuanga WhatsApp, unakuanga online, anajua kila kitu. Kwa hivyo hakuna kitu unaweza kumficha. So kuna huyu msichana mwenye aliposti video, aliposti hao watoto. Maisha yake iko hatarini sana huyo msichana. Yaani maisha yake iko hatarini kwa sababu tayari ashashikwa na amewekwa ndani. Na unajua ukifungwa ya huku, hey, nyinyi, mimi naogopanga kufanya makosa zingine zenye najua nikifanya hivi nitafungwa, ama nikifanya hivi boss wangu atanichukulia vibaya. Kuposti nyumba ya Mwarabu, kuchukua bwana wa bosi wako, kuchukua bwana wa bosi wako. Yaani wewe unasikia hizo nyege huwezi kukaa nazo mpaka uzidundishe dundishe kila mahali. Ikiwa wewe unajua, wewe ukitoka Kenya unaambiangwa miaka 2 bila bwana, miaka 2 bila twa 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 hakunanga. So wewe unakuja kukauka hivyo mwenzangu. Wale wote walitimiza hizo vitu zote nawaambia, saa hii mtu ameenda nyumbani salama, saa hii mtu amejenga hata mpaka unajiuliza, gai, msichana fulani alienda Saudi na akafaulu. Wengine mbona wanaenda wanarudi kama wamekufa? Tamaha, tamaa, tamaa, tamaa. Unajua kuna kitu Mwarabu hawezi kukufanyia vibaya kama kuiba chakula. Mwarabu hata akupate umeiba chakula, hata kama anakasirikanga, lakini hawezi kukua kwa sababu ya chakula. Anajua hiyo ni chakula. Lakini kuchukua bwana, umeona kitu ya mtu unachukua unaficha. Umekemboi, umeshikwa, umerudishwa kwa ile nyumba. Wewe unafikiri Mwarabu amekutolea pesa umekemboi, alafu akushike. Wewe unajua wewe kama ni wewe ni wa Mungu wewe unapona. Lakini inalingana pia ukikemboi mulikuwa mnakosana ama ulikemboi kwa sababu mulikuwa mnapishana kidogo kidogo. Unajua kuna ile mnakuanga mbosi wako anakuambia kitu unamjibu, anakuambia kitu unamjibu, anakuambia kitu unamjibu. Sasa hiyo kama ukitoroka akikushika mwenzangu akikurudisha ndani, utaona uo, manake nakwambia utapewa kichapo. Ile kichapo utapewa, hata anaweza kukurusha kutoka juu ya gorofa aseme ulivunjika kutoka juu ya gorofa. Kuna msichana niliwaambia aliuliwa huku. Kuna msichana niliwaambia aliuliwa huku na akazikwa huku. Yaani unauliwa na unazikwa tu hapa na unasaulika. Sasa wale wenye wamemaliza contract alafu tena mmeongeza mwaka, mmeongeza miaka 2, huo bosi wako mnakuja mnapitana ama anakupata na bwana. Anajua huko kwa system, anakufinish. Hivyo ndio unaisha. So guys, mimi nilikuwa nataka kuambia hivi. Ukifuata sheria za Warabuni, utaona matunda ya Warabuni. Lakini ukifuata sheria zako zile ulikuja nazo zile, unajua Wakenya sisi tunakuanga tuna vichwa zingine zinakuanga ngumu kiasi. Yaani hii kitu ijaanza leo, ilianza mpaka kutoka zamani. Tunakuanga na kale ka kichwa, mimi ni Mkenya, utanifanyia aje? Mpaka watu siku hizi wameanza kuogopa Wakenya. Wanasema, hey, Mkenya, Mkenya usiaicheza na yeye. So guys, ukifata hizo sheria za nyumba ya bosi wako, walai hutawahi pata shida. Wewe unaona ni watu wangapi? Unakutana na mtu media ameenda Kenya, amerudi kwa hiyo nyumba na anafanya kazi, na anafanya kazi anamaliza, kwa sababu anajua ni nini ilimleta. Lakini wengine hawatulii. Tulikuwa na kesi ya msichana mwingine hapa. Nilifanya kesi ya msichana mwingine nishai kumposti, mkienda video zangu nafikiri za last year, sijui za last year au Januari, manake ilikuwa kitambo, nafikiri Januari Feb. Huyo msichana nilimpost, alikuwa analia sana na uchungu, ananiambia Sarah, sikuli, sipewe chakula, na ukimwangalia ngozi tayari ilikuwa imebadilika. Nilimposti, mtaona hapo. Nitaweka hata hiyo link hapo, muende mkaangalie hiyo video. Huyo msichana tukamtetea, tukampigia bosi wake, mimi na rafiki yangu tukashikana, tukampigia bosi wake simu, tukamwongelesha. Bosi wake aliapa, wallahi mimi sina makosa kwa huyu msichana, tena nampenda. Imagine huyo mama alikata ndege leo. Na unajua ndege emergency vile inakuanga na pesa nyingi. Alimkatia ndege na akamletea ticket, huyo msichana akanitumia ticket. Baada ya kunitumia ticket, baada ya msichana kurudi Kenya, huyo mama akanitafuta. Zile vitu aliniambia ni za ajabu. Na mimi nikaona Mwarabu, najua watu wengi wanasemanga Mwarabu ni Mwarabu, anaweza kukusingizia chochote. Lakini huyo msichana saa hii ako na kitoto cha Mwarabu analea nyumbani. Alienda na mimba huo bwana.
Na unajua mi nilikuwa kwa risk, mi nilikuwa kwa risk kwa sababu mimi ndio nilikuwa namsaidia kutoka kwa hiyo nyumba. Nilikuwa namwambia jaribu kumkatia tiketi, unaona ni mgonjwa anaweza kukufia hapo. Hata mi karibu kinirambe. So huyo bosi wake akamkatia tiketi emergency. Kufika Kenya, mimba ilikuwa na miezi 5 kumbe. Ilikuwa na miezi 5, sasa ashazaa, ako na kitoto cha Mwarabu. Huyo mama aliniambia, akaniambia walai huyu msichana ni mbaya. Mi nikitoka nikienda zangu, huyo mama alikuwa ana shida ya tumbo, alikuwa anafanyiwa operation kila mara, ameenda India, ameenda, alikuwa anaenda hospitali za nchi za nje. Msichana akiachwa na huyo bwana analala na yeye, analala na yeye. Baadaye wakati alikuja kushikwa ndio akataka kuenda. Na asiniambie tu ukweli, asiniambie tu ukweli. Mi sahii hata kusaidia mtu ni ngumu, mpaka nihakikishe huyu mtu anaongea ukweli ama anaongea uongo. Asiniambie tu kile chenye kiko. Sahii ako na mtoto, sijui huyo mtoto sahii ni kama ako na miezi 7, miezi 8, manake kutoka ajifungue ni kitambo. So guys, tii sheria za Saudi Arabia, utaona matunda ya Saudi Arabia. Kauka we, ukiambiwa huku ni dry spell, mwenzangu ni dry spell. Hivyo hivyo, we kauka hivyo hivyo, kauka hivyo hivyo. Mambo ya kuwekwa kukuwa na akili, oh, si mi siwezi kukaa miezi 2 bila bwana. Hiyo ndio kufa. Unasikia mtu siku 3, siku 4 amekuja ako na miezi 2 amekufa. Wanakufanga na nini? Si Mwarabu anawaua. Hao ndio wanachukua mabwana wa watu alafu wanauliwa. Juu usipochukua bwana wa mtu hutauliwa mwenzangu, utakaa vizuri. Tii sheria Saudi Arabia na utakaa vizuri, hutawahi kuwa na shida. Narudia, tii sheria za Saudi Arabia, kwa sababu usipotii lazima tu kitakuramba, kitakuramba kabisa. Hawa Waarabu hawananga huruma mwenzangu, hawa Waarabu hawananga huruma. Wewe ukitaka kukufa we kosea sheria, kosea sheria za hapa. So guys, kauka. We ukiambiwa hakuna mwanaume juanga hakuna mwanamume guys. So guys, be careful, be safe. Thank you. Mwah. Bye bye.